Wamiliki wa baa na maeneo mengine ya burudani hapa nchini sasa wamepata afueni baada ya serikali kuongeza muda wa maeneo hayo kuhudumu baada ya kafyu kuondolewa hapo jana. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa baa sasa zitaruhusiwa kuhudumu hadi saa 5 usiku badala ya saa 3 usiku kama ilivyokuwa hapo awali. Saada Hassan anaarifu zaidi.
Maeneo ya burudani ni miongoni mwa biashara zilizopata pigo kubwa kutokana na kanuni zilizowekwa kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, baada ya rais kuondoa amri ya kutotoka nje nyakati za usiku ambayo imekuwa ikitumika kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, wamiliki na wahudumu wa biashara hizi sasa wamepata afueni.
With the removal, we are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities.
Waziri Kagwe ametoa ufafanuzi kwamba majumba ya starehe ikiwemo baa na mikahawa itahudumu hadi saa 5 usiku na pia kwa mujibu wa leseni ya baa hizo, hii ikiwa na maana kuwa majumba ya starehe yaliyokuwa na leseni ya kuhudumu usiku kucha sasa yamepata ruhusa ya kuendelea kufanya hivyo.
About night travel and with regard to public service vehicles. In the same way that the ministry has developed protocols in collaboration with the stakeholders in the hospitality sector, we have done the same with the transport sector. I am aware that the Ministry of Transport is seized of this matter and we will be appraising you in the shortest possible time.
Kadhalika, Waziri Kagwe ametangaza kuwa wizara yake imetenga shilingi bilioni 2 zitakazotumika kwa ujenzi wa kiwanda cha kutengeza chanjo. Tangazo hili linajiri baada ya Rais Kenyatta kufichua mipango ya serikali ya kujenga kiwanda hicho kitakachojulikana kama Biovax.
The physical location for the project has been identified and you will be in the go-downs of KEMSA at Embakasi.
We'll vaccinate and maintain the other public health measures.
Kiwanda hicho cha Biovax kinatarajiwa kuimarisha uwezo wa Wakenya kutoa chanjo za kutosha na kuwawezesha Wakenya kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Kenya ikiwa na azimio la kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata matibabu kwa urahisi, kutengezwa kwa chanjo ya wanadamu hapa nchini itasaidia pakubwa, ila kwa sasa ni jambo la kusubiria. Saada Hassan, KTN News.
Na Rais Uhuru Kenyatta ameyataka mataifa ya Afrika kuungana ili kushinikiza usawa katika usambazaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona ulimwenguni.